Kuwa. Umeona bwana, tulibadilika, tulicontrol mchezo. Sabu alizofanya mwalimu zote ni sabu za kifundi. Kwa hiyo naamini yale makosa yaliyofanyika kule mali matatu hapa nyumbani tutaweza kuwarudisha.
Shukrani sana.
Asante.
Unaamini mkienda kucheza mechi Benjamin Mkapa itakuwa ni rahisi kwenu kubeba ubingwa?
Mazoea kwa sababu uwanja nyumbani. Hata kama ukicheza na timu zote zinapenda uwanja nyumbani. Liverpool pale wakienda Anfield wanajisikia vizuri. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni nyumbani, uwanja wa Mkapa, ndio maana tunalilia tupo pale.
Kipi hasa kimekutoa kutoka UK mpaka Morocco?
Mapenzi ya mnyama, mapenzi ya mnyama. Kweli nilikuja pale nikasema nitaishia mechi pale, nilivyoona bado basi nikaamua nije huku kuiunga mkono timu yangu katika fainali kwa sababu jambo la kihistoria. Tumepita miaka 32, 33 iliyopita, tumerudi tena sasa hivi, ni jambo ambalo nadra kutokea mara kwa mara. Nimebidi nije kutia nguvu kwa timu yangu.
Kwa hiyo utasubiri mpaka fainali ya pili?
Nasubiri, nimekuja kwa fainali ya pili.
Hapa
Hapa mpaka fainali ya pili.
Mpaka tarehe 25.
Una nini cha kuambia viongozi kama ushauri?
Viongozi waendelee na umoja wao uliopo. Nimeona kule ushirikiano walikuwa na wachezaji, viongozi wako vizuri. Unaona? Kwa hiyo zidi kuzidisha umoja na kuwa wasio distracted na kitu chochote katika kipindi hiki. Umeona mengi yatasemwa, mengi yatazungumzwa, lakini wao wana uzoefu, wameshafanya huko before, wameshaenda South Africa, wamekwenda Misri, wameyaona haya. Umeona bana, wamecheza Algeria, wameyaona haya. Wana uzoefu mkubwa sana. Na ndio maana unaona pale tulivyocheza mechi, wale wenyewe baada ya mwisho hawakushangilia. Sio wachezaji, sio mashabiki. Wenyewe wamepata hofu kuona kwa nini goli mbili wamepata, wategemea wapate goli nyingi sana.
Shukrani.
Asante sana.